Huyo anaitwa Hamza Msendo, anasema shekhe, nini maana ya nyota na mwezi katika misikiti yetu?
Naam, nyota ni moja ya viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ameumba nyota kwa kazi kuu tatu. Katika suratu Al-Mulk anasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, hakika tumezipamba mbingu ya dunia kwa nyota. Kwa hiyo nyota kazi yake ya kwanza ni pambo kwa ajili ya mbingu ya dunia, lakini kazi ya pili waja'alnaha rujuman lishayatin, na tukazijalia kuwa ni ulinzi kwa ajili ya mashetani ambao wanataka kupenya kwenda mbingu ya kwanza kusikiliza habari za malaika wanazozungumza kuhusu ulimwenguni. Lakini mwisho Allah anasema nyota katika suratu Al-An'am ni kiongozi anayewaongoza watu katika safari za usiku barani na baharini, yani nchi kavu na baharini. Kinyume cha hapo hakuna habari ya nyota yako wala habari ya nyota ya mwenzako. Ama nikirudi leo, inaonekanika alama za Waislamu na Uislamu ni nyota na mwezi. Kwa namna nilivyosoma, nyota na mwezi si katika alama za Uislamu, bali nyota na mwezi ni katika alama za Allah zinazoonyesha na kujulisha uwepo wa Allah jalla fi'ula. Wallahu a'lam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.